Pia na mkakasi.
Ya, unajua ni ukweli kabisa usiopingika kabisa kwamba Simba Sports wana michuano mingi msimu huo unaokuja. Wana michuano zaidi ya mitano. Watakuwa na Ngao ya Jamii, watakuwa na Ligi Kuu, watakuwa na Klabu Bingwa Afrika, watakuwa na Azam Sport Federation Cup.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo michuano yote hii ambayo wako nayo, kama huna squad pana, na sio squad pana tu, unaweza kuwa na squad pana lakini usio na wachezaji ambao wanakaribiana viwango. Sasa Simba Sports msimu huu kwa fungu ambao walipata kupitia Super League, ndio maana wanafanya hiki wanachokifanya hapa. Kwa hiyo kuwapata wachezaji kama wakina Fabrice Luamba Ngoma, kumpata kama MVP and Onana, kumpata Che Malone, ni wachezaji ambao ukiwatazama profile yao ni kubwa.
Ndio.
Au Beni Kramo, wachezaji wazuri kweli kweli. Na anahusishwa pia Luis Jose Miquissone ambaye ni inatajwa kwamba ni vitu vidogo tu ambavyo vimesalia ili kuweza kuwa na kiwango kuja kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini terms zote ambazo zinatajwa ni kama wameshamalizana nao. Lakini pia mlinda mlango kutoka Brazil Santos anahusishwa kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Santos ilitajwa awali kwamba changamoto ya lugha pengine anaweza wakamwacha.
Watu wakashindwa kuelewana pale na kina Shabalala.
Akali clarify kocha CEO wa Simba akasema kwamba benchi lao lina wachezaji wengi viongozi wengi wanazungumza lugha mbalimbali. Kocha wao Robertinho ni Mbrazil, anaweza kuzungumza Kibrazil, anaweza kuzungumza Kifaransa, lakini pia anaweza kuzungumza Kiingereza. Kwa ni kocha ambaye anaweza kucommunicate na kila mchezaji ndani ya timu. Lakini pia vile vile kwenye mpira wa miguu lugha huwa ni moja tu. Kuna lugha ya mpira. Yaani Jofu, mimi na wewe tunaweza tusielewane lugha, lakini uwanjani vizuri kabisa.
Tukawa tunaelewana vizuri kabisa.
Maelekezo watu wengine huwa wanacholewa makaratasi, anamcholea karatasi, anampa Kalunduka akamwambie Swaga atafsiri.
Swala bwana pale namba 6 natoka, wewe utapanda juu, mimi nitashuka chini, mambo mengine yanaendelea vizuri zaidi.
Vitu vya kawaida. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo sio shida sana.
Kwa hiyo manake lugha si kikwazo kwa Santos kuja kujiunga na klabu ya Simba.
Kabisa.
Na
Na hapo ana miezi minne Aishi Salum Manula, kwa sababu ili afanye recovery anahitaji miezi minne ya kukaa nje, kwa sababu unakumbuka alifanyia operation. Kwa hiyo sasa hivi anaendelea kufanya recovery. Kwa maelezo yao wanasema anaendelea vizuri. Kwa hiyo kwenye miezi minne maana huu ni mwezi wa 7, si ndio? Ligi inaanza tarehe ngapi? Tarehe 15, si ndio?
ndio.
Akishaanza tarehe 15 maana yake ukipiga hesabu miezi minne itakusogeza mpaka mwezi wa 11. Na mwezi wa 11 huu hawezi kuwa fit kuweza kusema kwamba ni regular starter kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia ligi inaanza mwezi wa 10 ya Super League.
Kwa dakika chache sana nataka kufahamu kama umemfuatilia huyu mlinda mlango Santos. Unadhani akija kuvaa viatu vya Aishi Manula katika klabu ya Simba pamoja bado ataingia kwenye competition na kugombania namba katika milingoti mitatu? Ni mlinda mlango wa namna gani kama hata umemfuatilia?
Ya kwanza Simba Sports wanahitaji mlinda mlango ambaye atakuwa anafanana na Aishi Manula au kumshinda Manula uwezo.
Aishi Manula ndio.
Kwa hiyo wakianza kumpointi mchezaji, it's obvious atakuwa kwenye kiwango bora. Sasa kwa ufuatiliaji wangu mimi wa kimitandao, kwa jinsi ambavyo nimemtazama mchezaji huyo, mlinda mlango huyo, labda tusiongopewe na clip, lakini so far so good, ni mlinda mlango mzuri.
Naye ni sweeper
Yes, of course, siku hizi wanaenda kwenye modern. Yaani lazima mtu uone unaweza kukaa na mpira mguuni.
na mali.
Yeah.
Lazima uwe mtaalamu wa kukaa na mali mguuni.
Yes.
Mali mguuni ikija inatulia kama Onana.
Yeah, so unapata mpira unaanza kupata pressure mpaka jasho na kuchuruzika. Kaa na mali kwanza itulize. Waambie wenzako wafunguke, uachie.
Luis, tukimalizia kwenye taarifa ya Simba, Luis Jose Miquissone akiingia kwenye kikosi cha Simba anakwenda kuongeza nini? Kwa sababu unaweza kukubaliana na mimi kwamba mpaka hivi sasa Simba walikuwa bado hawajampata mrithi sahihi wa Luis Jose Miquissone.
Hilo halina ubishi na halina mashaka. Tangu ameondoka Luis Jose Miquissone, hawajawahi kumpata mbadala wake.
Konde Boy.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo maana ya kutokumpata mbadala wake ni kwamba wachezaji wote waliokuja wameperform lakini hawajafikia ile level. Amefanya Pape Ousmane Sakho ambaye alikuwa anatajwa kweli kweli kuchukua namba ya Chama, aliperform, lakini Peter Banda ambaye alivalishwa jezi namba 11 ameshindwa kuweza kushine. Na inatajwa kabisa kwamba Luis akidondoka anapewa jezi namba 11.
Jezi yake ile ile.
Namba 11. Sasa kwenye jezi
Kama sasa kama Banda alimtunzia tu.
na maana mpaka sasa Simba ameshasajili wachezaji 10, wana wachezaji 12 wa kigeni. Na sheria yetu ina wachezaji 12.
10.
Na mpaka sasa Simba wameshakamilisha. Maana ili uweze kumpata Miquissone Uweze kumpata.
Lakini Pape Ousmane Sakho inasemekana na yeye anaweza akaondoka. Kuna ofa zimeshafika mezani kwa Simba.
Ndio maana unataja neno inasemekana.
Inasemekana sasa.
Yes, kwa sababu inasemekana, tuendelee kusubiria kwamba inasemekana. Kwa hiyo ili uweze kumpata Miquissone na Onana na Santos ambaye ni mlinda mlango, maana ni kwamba unapaswa upunguze